Hata baba naye nyumbani anashindwa hata kunisaidia. Chozi la mtoto jasiri, chozi la mtoto jasiri.
Samahani mwalimu. Uliniagiza nikamfuate mzazi au hela ya ada. Baba sijamkuta.
Hayupo?
Ndio mwalimu.
Kwa hiyo nyumbani hayupo na huko anakoendaga umeenda ukamkosa. Sasa unataka nikusaidieje? Maana ni muda sasa tunalilia jambo moja tu la kusema ada ada. Kwa hiyo mzazi wako yeye haoni thamani yako?
Mwalimu, nilikuwa naomba kwa leo tu niingie darasani.
Sasa basi, kesho usipokuja na ada au mzazi wako hapa shuleni, nisikuone hapa shuleni.
Hata baba naye nyumbani anashindwa hata kunisaidia, nabaki nalia, na bora mama angekuwepo, na bora mama angekuwepo, angenisaidia.
Wanafunzi, ndio mwalimu. Somo letu la leo ni hisabati, si ndio? Ndio. 17 jumlisha 32 toa kwa 6 gawanya kwa 2. Jibu lake? Rama njoo. Kwa nini umesimama? Sina kwambia uje ujibu swali.
Mwalimu, mimi siwezi, labda waambie wanafunzi wengine.
Agnes.
Mwalimu, mimi siwezi kulijibu hilo swali. Mwalimu, hilo swali hujawahi kutufundisha.
Kwa hiyo hakuna anaweza kujibu swali langu eti? Eh? Kila siku mmekuwa watukutu. Nyie mwelewi kila siku, nimeshachoka. Bora mwache shule mrudi kwenu. Nibakie na darasa peke yake kwa sababu hamuelewi. Watu zero kila siku. Tatu. Nijibie hilo swali. Umejuaje wakati ukuwepo? Alafu na hilo jibu umelipataje?
Nilichukua 17 nikajumlisha na 32 ndipo nikapata 49. Nikachukua 49 nikatoa kwa 6 nikapata 43. Nikachukua 43 nikagawa kwa 2 ndio nikapata 21 na baki 1.
Yaani wewe ndio mwanafunzi mwenye akili darasa zima. Usiwafuate wale. Mpongezeni. Hongera. Na uwe mfano kuchukua kwa mwenzenu, msiwe mnakaa hivyo. Mimi mkishinda nawahamisha shule, bora muone nibakie na tatu tu. Hongera sana mwanangu, na ndio maana mimi huwaga nakupenda sana mwanangu. Naomba hiyo cheki ukakae. Ah, kakae mwanangu.
Chozi, machozi, chozi la mtoto jasiri, chozi la mtoto jasiri, chozi.
Jasiri, chozi la mtoto jasiri.
Wewe tena?
Mambo
Poa, niambie.
safi, uko poa
Karibu. Na wewe umekuja kunikopa?
bwana? Kawaida. Alafu sikia nikwambie, nimekuja kama ulivyosema tu, umeniotea vile
Ah, sasa na leo tena umekuja kunikopa sister? Kila siku umekuja kunikopa, juzi umenikopa, jana umenikopa. Kweli tutafika?
bwana, fanya hivyo. Si unajua ni wanangu wanatakiwa kula, yani sina chochote kitu, ila kesho tu kuna hela yangu naisubiria. Kesho tu nakuletea hela yako
Ah, hapana. Yaani juzi umekuja kuniambia hayo maneno na leo unaniambia hayo maneno kweli?
bwana, kuna hela yangu yani naisubiria kesho tu namaliza madeni yangu yote na kulipa pesa yako.
Mimi nilikwambia ukiwa na mimi vitu vyote utapata bure.
Ah, bure usije ukafilisika.
Hapana, ninataka kukupenda mimi.
Ah, kunipenda wapi? Ndo wale wale tu bwana. Fanya bana, unipe mimi niende zangu, wanangu wana njaa.
Nakukopesha ya mwisho basi. Nikopeshe nini?
Nataka mchele tu nusu tu. Haya, pima bwana, sinajua tena, maana hapa na haraka. Wanangu wametoka shule hata wajala, wana njaa tayari.
Naomba ufanyie kazi mambo niliyokuambia eh?
Yaani dada, mbona watu sasa hivi hawakupendi? Yaani wanakuonea wivu, sijui unajibu vizuri. Kuwa hivyo hivyo, usibadilike. Usimuona mimi hapa nabadilisha, naenda nyumbani.
Mimi bado nipo niko.
Sawa, na baadaye sasa.
Haya.
Tatu, nikuomba mazungumzo mara moja na wewe. Hivi Tatu, tuwe darasani unajidai una akili sana. Yaani kwenye shule yetu ambayo tunasomea sisi, haupo mwenye akili, haupo mwenye akili peke yako tu katika ile darasa yetu, hapo mwenye akili zaidi yako. Umesikia? Kwanza mimi nikiangalia juu mpaka chini ni maskini, tena maskini wa kutupwa. Na nikirudi kwa babako, babako ni mlevi, akujali, akuthamini kama mwana, yeye anajali tu pombe. Kwa hiyo nakuomba usiwe unajidai una akili tu darasani kwetu. Tupo tuna akili zaidi yako, umeelewa? Nimemaliza kuongea, naanza kuondoka.
Chozi lanidondoka, nawaza kipi cha kufanya, nimebaki mkiwa na maisha nenda kasi, na siku hazigandi. Aye. Mm-hmm. Hata baba naye nyumbani anashindwa hata kunisaidia, nabaki nalia, na bora mama angekuwepo, na bora mama angekuwepo, angenisaidia. Ishara, ishara, ishara imekuwa kubwa, wengi hadi wanataka kuniua. Namwomba Mungu kila kukicha, namwomba Mungu anifanyie wepesi na huzuni niliyo nao, nawaza cha kufanya hata nikiwa shule Nakosa wangu msaada.
We binti, mwambie baba yako naenda zangu kukulewa na mimi huko mpaka nizime, na mie aje kunibeba sawa, afu lake anitegee. Mimi nimembeba sana, nimembeba. Babako anakula kilo 1 na kunya robo, mimi naondoka zangu sawa.
Chozi lanidondoka, nawaza kipi cha kufanya. Nimebaki mkiwa na maisha nenda kasi, na siku hazigandi. Aye. Hata baba naye nyumbani anashindwa hata kunisaidia.
Baba, baba, sasa hivi ndo umefikia hii stage ya kulewa mpaka na kuvua nguo navua. Hivi kipindi mama yupo ulikuwa unalewa kiasi hiki? Baba, nimekuja kilabuni, nimekuomba kiasi cha fedha ili niende nikalipe shuleni, umekataa na kusema kwa kwamba hauna hela, lakini sasa hivi tena nakuja hapa umelewa mpaka na kuzimia. Baba, hii haiwezekani, mimi nimeshachoka kukuvumilia. Tuliishi maisha mazuri kipindi mama yupo, lakini naona maisha hayo yameshafika kikomo. Kwa sasa baba, wewe ni wa kulewa. Kama na shule nataka niache, nitaacha tu, maana kama kwa hayo unayonifanyia nimechoka.
Baba kawa mlevi, anashindwa cha kufanya. Nani wangu mtetezi kama sio Mungu? Chozi, machozi, chozi la mtoto jasiri, chozi la mtoto jasiri, chozi, machozi, chozi la mtoto jasiri, chozi la mtoto jasiri,